Kuna panya alimuona mwenye nyumba anatega, anaweka mtego. Ule mtego ulikuwa ni mtego wa panya. Panya akaenda akamfuata jogoo akamwambia, "Bwana, nimemwona mwenye nyumba wetu anatega mtego." Jogoo akamwambia, "Ule ni mtego wa panya, haunihusu, hiyo ni biashara yako." Panya akaondoka. Akaenda akamkuta mbuzi zizini, akamwambia mbuzi, "Mbuzi, nimemwona bosi wetu mwenye nyumba anatega mtego kule ndani kwake." Mbuzi akamwambia, "Ule mtego ni wa panya, ni wa kwako, haunihusu. Kwa hiyo ni biashara yako na sio biashara yangu." Panya akaondoka tena, akaenda nje akamkuta ng'ombe amefungwa. Akafika akamwambia ng'ombe, "Ng'ombe, kule ndani mwenye nyumba yetu anatega mtego." Ng'ombe akacheka, akamwambia, "Huo mtego ni saizi yangu?" Akamwambia, "Hamna, ni mtego kwa ajili yangu." Sema, "Ndio, ni biashara yako, mimi hainihusu." Panya akaondoka kinyonge sana, akarudi shimoni, akaenda akakaa kwenye mlango wa shimo, huku ametulia tu akiangalia mambo yanavyoendelea. Aliogopa kutembea siku hiyo. Kwa bahati mbaya, kumbe mule ndani kulikuwa na nyoka. Nyoka wakati anapita akawa amenaswa mkia wake na ule mtego. Mama mwenye nyumba ile alikuwa anafanya usafi, akawa amepita karibu na ule mtego, yule nyoka akawa amemuuma. Yule nyoka alipomuuma, mwenye nyumba akaanza kuhangaika kumuuguza mke wake. Basi ikabidi amchinjie kuku ili apate supu. Kwa hiyo ile kuku alichinjwa ili mke wake aweze kupata supu asife wakati anaendelea kumuuguza. Kwa sababu mke wa mwenye nyumba aliugua muda mrefu, wageni walikuwa wakija kutembelea pale nyumbani mara kwa mara, hivyo mwenye nyumba alilazimika kumchinja yule mbuzi ili apate chakula cha kutosha, apate mboga kwa ajili ya wageni wanaokuja kumtembelea kumwangalia mke wake. Mwenye nyumba aliendelea kuuguza mke wake, alimuuguza kwa muda mrefu sana, lakini bado hakuweza kufanikiwa kupona. Mke wa mwenye nyumba alifariki, na siku ya msiba mwenye nyumba alichinja ng'ombe. Siku ya msiba mwenye nyumba alichinja ng'ombe na ilitumika kama chakula siku hiyo ya msiba. Lengo la hadithi hii ni nini? Kuna baadhi ya mambo yanaweza kuwa yanatokea kwenye maisha, alafu kwa unasema hiyo sio biashara yangu, hiyo ni kesi ya mtu mwingine, sio kesi yangu. Unaweza kuona ile jambo ni dogo au jambo alikuhusu kwa namna moja ama nyingine, ukasema hiyo sio biashara yangu. Basi ujue ni biashara yako kwa namna yote ile itakuhusu. Kama ilivyokuwa mtego ulikuwa kwa ajili ya panya, lakini mtego ule wa panya ulipeleka viumbe wote. Kuku alichinjwa wakati anauguzwa mke wa mwenye nyumba. Mbuzi alichinjwa ili kuwalisha wageni wanaokuja kumtembelea na kumwona mke wake wakati anaugua. Na ng'ombe alichinjwa siku ya msiba wa mwenye nyumba. Kwa hiyo unapoona kuna shimo, lile shimo usiseme sio kwa ajili yangu. Wewe jua litakuhusu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo inapendeza kama tukihisi kwa kusaidizana. Jua kwamba kile unaoliona kwenye macho yako linakuhusu kwa namna moja ama nyingine.